Kwanza naomba nikushukuru kwa kunipatia nafasi hii na kuikubali hoja yangu ili niweze kuiwasilisha mbele ya baraza lako tukufu. Pili, Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai sote tukiwa wazima na kufika hii leo kuniwezesha mimi kuiwasilisha hoja hii mbele ya baraza lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwa kutumia uwezo niliopewa chini ya vifungu 49(1) na 50(1), 2 na 3 za kanuni za Baraza la Wawakilishi, naomba kuleta hoja binafsi inayofuata. Kwanza, kwamba kuna haja ya Baraza la Wawakilishi likiwa ndio chombo cha juu cha wawakilishi wa wananchi wa Zanzibar waliotokana na ridhaa za Wazanzibari kupitia uchaguzi mkuu kuyapa nguvu maridhiano ya kitaifa ya Wazanzibari yaliyotokana na mazungumzo kati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Abeid Amani Karume na Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad yaliyofanyika tarehe 5 Novemba 2009. Pili, kwamba katika kuyapa nguvu maridhiano hayo na kwa lengo la kustawisha umoja na mshikamano miongoni mwa Wazanzibari na kujenga misingi imara ya amani na utulivu wa kudumu hapa Zanzibar, basi uanzishwe mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa itakayohusisha vyama vya siasa vyenye wajumbe katika Baraza la Wawakilishi. Tatu, kwamba mfumo huo wa serikali ya pamoja ya kitaifa uzingatie uwiano kwa mujibu wa kura za uchaguzi wa rais. Nne, kwamba baraza hili tukufu lifanye marekebisho ya vifungu vya 39, 42 na 61 vya Katiba ya Zanzibar kwa madhumuni ya kuweka utaratibu utakaowezesha kuanzishwa kwa mfumo huo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Na tano, kwamba baraza hili tukufu liweke utaratibu utakaowezesha wananchi wa Zanzibar kutoa ridhaa yao kuunga mkono mfumo huo mpya ninaopendekeza kwa njia ya kura maoni, yani referendum, au kwa njia nyingine yoyote ambayo wananchi hao kwa kupitia wawakilishi wao waliowachagua wataamua. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa maelezo ya hoja wenyewe. Mheshimiwa Spika, sote tuliomo ndani ya baraza lako tukufu na wananchi kwa ujumla tunaelewa hali ya kisiasa iliyokuwa ya wasiwasi, ngumu na isiyo na utulivu iliyokuwepo Zanzibar kabla ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Amani Abeid Karume na Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kukutana na kufanya mazungumzo hapo tarehe 5 Novemba 2009. Hali ambayo ilikuwa na kila dalili ya uwezekano wa kuleta uvunjifu wa amani na kuweza kusababisha Wazanzibari kupoteza maisha yao, mali zao na hata utu wao. Mheshimiwa Spika, kwa maana hii sisi Wazanzibari kwa pamoja, bila ya kujali nafasi ya mtu, chama cha siasa anachotoka au itikadi alionayo, hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza viongozi hao kwa hatua yao hiyo ya kijasiri na ya kizalendo, na tuungane nao kwa pamoja kama ni Wazanzibari tunaoipenda nchi yetu, kwa maslahi ya Zanzibar na watu wake, kwa maendeleo ya Zanzibar yetu na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kuna haja pia sisi wajumbe wa baraza lako tukufu tukiwa ni wawakilishi halali wa wananchi wa Zanzibar kuchukua hatua za madhubuti na kihistoria kwa lengo la kuyapa nguvu maridhiano hayo na kwa lengo la kustawisha umoja na mshikamano miongoni mwa Wazanzibari na kujenga misingi imara ya amani na utulivu wa kudumu hapa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, naamini kwa dhati kwamba tukiiwacha fursa hii ya kihistoria bila kuchukua hatua ya kutilia nguvu na kujenga misingi madhubuti, upo uwezekano mkubwa wa hali ya kisiasa kurejea kule tulikotoka na hivyo kuendelea kuiathiri nchi yetu kijamii, kiuchumi, kisiasa au hata watu kupoteza maisha yao pamoja na mali zao, au vinginevyo hali ya Zanzibar kiamani kuvurugika, umoja kukosekana, uzalendo kupotea na hivyo kuwapa mwanya maadui zetu kutugawa, kututawala na kufanya watakavyo katika nchi yetu wenyewe. Mheshimiwa Spika, naamini pia kwamba njia pekee madhubuti itakayoweza kuyatilia nguvu maridhiano hayo na kujenga Zanzibar na watu wake kwa misingi imara ya umoja, mshikamano, amani na utulivu wa kudumu ni kwa kuanzisha mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa itakayohusisha vyama vya siasa vyenye wajumbe wake katika Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, Naamini vile vile kwamba wananchi wa Zanzibar ambao kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ndio wenye maamuzi ya mwisho ya kuamua jinsi gani Zanzibar inafaa kuongozwa, wanapaswa kushirikishwa moja kwa moja kupitia njia ya kura ya maoni au kwa njia nyingine yoyote ambayo wananchi hao kwa kupitia wawakilishi wao waliowachagua ambao ndio wajumbe wa baraza lako tukufu wataamua kutoa ridhaa yao kwa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa unaopendekezwa ili uwe msingi madhubuti wa kidemokrasia. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nitoe hoja yenyewe. Basi kwa kuwa nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba 2010 wa kumchagua rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani, na kwa kuwa uchaguzi katika Zanzibar mara zote umeambatana na hali ya mivutano mikubwa ya kisiasa ambayo mara nyingi imepelekea kugawanyika kwa jamii ya Wazanzibari na hivyo kuathiri maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na kwa kuwa uchaguzi unaotukabili upo karibu sana na kuna haja ya kuchukua hatua zitakazowezesha Wazanzibari kuendelea kuwa wamoja kabla na baada ya uchaguzi na hivyo kuendelea kushirikiana katika kuleta maendeleo yao na nchi yao. Na kwa kuwa hatua ya kukutana na kufanya mazungumzo baina ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Aman Abeid Karume na Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad imeleta hali ya amani, umoja, mshikamano na maelewano makubwa miongoni mwa Wazanzibari. Na kwa kuwa Wazanzibari kwa ujumla wao bila ya kujali itikadi zao za kisiasa na kupitia jumuiya na taasisi zao mbalimbali wameonekana kuunga mkono na kufurahia hatua na matokeo ya viongozi hao wawili kukutana. Na kwa kuwa jumuiya ya kimataifa kupitia taarifa na kauli za nchi, jumuiya na taasisi mbalimbali imetangaza kuwapongeza viongozi hao kwa hatua kubwa na kihistoria walioichukua na kutaka waungwe mkono katika juhudi zao hizo, huku ikiahidi kutoa msukumo na misaada zaidi katika kusaidia Zanzibar ipige hatua kubwa zaidi za maendeleo. Na kwa kuwa kuna haja ya kuinusuru Zanzibar yetu kwa Wazanzibari wote kuungana kwa pamoja bila kujali chama, itikadi, kabila, rangi, dini au na kadhalika. Hivyo basi, ili kuwapa moyo wananchi na kuona serikali yao inawajali, inawatetea, inataka kila mtu apate haki yake kikatiba na kwamba iko tayari kuwahifadhi wao na mali zao. Mimi Abubakar Hamis Bakari, mwakilishi wa jimbo la Mgogoni, wilaya Micheweni Pemba, naomba kutoa hoja binafsi ya kulitaka baraza hili tukufu lifanye mambo yafuatayo. La kwanza, lifanye marekebisho ya vifungu vya 9, 3, 39, 42 na 61 vya katiba ya Zanzibar. Pili, litamke kwamba muundo wa serikali Zanzibar uwe ni serikali ya umoja wa kitaifa itakayohusisha vyama vyote vya siasa vilivyomo katika Baraza la Wawakilishi na kwamba viongozi wa serikali watokane na uwiano wa kura za rais katika uchaguzi mkuu. Tatu, litamke kwamba serikali hiyo ya umoja wa kitaifa itakayoundwa itaendelea kuheshimu na kuthamini misingi mikuu ya mapinduzi ya tarehe 12 Januari 1964 kama ilivyotangazwa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume hapo tarehe 8 Machi 1964. Nne, liweke utaratibu utakaowezesha wananchi wa Zanzibar kushiriki kwa njia ya moja kwa moja kutoa ridhaa yao kuunga mkono mfumo huu wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa njia ya kura ya maoni, yaani referendum, na kwamba kura hiyo ya maoni iwe imeandaliwa na kufanyika si zaidi ya mwezi wa Mei 2010 au liweke utaratibu mwingine kwa njia ambayo Wazanzibari wenyewe kwa kupitia wawakilishi wao waliowachagua wataona inafaa. Tano, liagize serikali ndani ya siku 7 kuandaa na kufikisha mbele ya baraza hili tukufu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi namba 11 mwaka 84 kwa madhumuni ya kuweka utaratibu, masharti na namna ya uendeshaji wa kura ya maoni na pia kuipa mamlaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar mbali ya majukumu yake iliyo nayo sasa, pia kusimamia na kuendesha kura ya maoni kwa njia kwa yale masuala mazito yanayohitaji maamuzi ya wananchi moja kwa moja. Sita, liagize serikali kufanya mawasiliano na nchi rafiki, washirika wa maendeleo na jumuiya za kimataifa kwa lengo la kuona uwezekano wa kusaidiwa gharama za uendeshaji wa kura hiyo ya maoni.
ili kupata ridhaa ya wananchi katika suala hilo zito. Saba, pale litakaporidhia hoja hii, basi livitake vyama vyote vya siasa vyenye wajumbe katika baraza hili tukufu kujikubalisha kuunga mkono hoja itakayopelekwa kwa wananchi ya kuomba kuidhinisha uanzishwaji wa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Nane, chini ya kanuni ya 48(6) na 78(3) ya baraza hili baraza lijadili rasimu ya mswada wa marekebisho ya katiba ya Zanzibar kwa vifungu vilivyohusika ambavyo kwayo vimeambatanishwa na hoja hii na ambavyo ni sehemu ya hoja wenyewe, na baadaye upelekwe serikalini kama ni mswada wa serikali, ambapo serikali baadaye kwa kutumia utaratibu uliowekwa kikatiba na kwa mujibu wa kanuni za baraza utapelekwa katika baraza lako tukufu chini ya kanuni ya 80 ya kanuni za baraza kuhusu miswada inayopelekwa barazani kwa hati ya dharura. Na tisa, liunde kamati ya wajumbe 6, watatu kutoka upande wa serikali na watatu kutoka upande wa upinzani, kwa madhumuni ya kusimamia hatua zote zinazopendekezwa kwa hoja hii hadi kukamilika kwake. Mheshimiwa Spika, hapa haya maneno yaliyoanzia kama mpaka hoja hii nimeyafuta kwa mujibu wa notice niliyotoa katika barua niliyompelekea katibu ya tarehe 25, na hii haikuharibu hoja yote. Mheshimiwa Spika, baada ya hapo katika ukurasa unaoendelea wa 6 kuna mapendekezo hayo ya marekebisho ya katiba ambayo ninafikiria yafanywe, kwamba kifungu cha 9(3) cha katiba kirekebishwe ili kuwe na muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar utakaokuwa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia chini ya misingi mikuu iliyowekwa na mapinduzi ya 1964 ambayo ilikuwa ni A. Kutaifishwa kwa ardhi na kugawiwa kwa wananchi. B. Kutaifishwa kwa majumba na kupewa wananchi wasio na uwezo. C. Kutolewa kwa elimu bure kwa wote. D. Kutolewa kwa matibabu bure kwa wote. E. Kupigwa marufuku uwekaji poni na rehani. F. Kupigwa marufuku kwa vyama, jumuiya na klabu za kikabila na kuondoa ubaguzi wa aina yoyote ile. Kifungu cha 39 pia ambacho nasema kirekebishwe ni kwamba kiwekwe kifungu kidogo kama ifuatavyo: bila ya kuathiri masharti mengine ya katiba hii, waziri kiongozi atapatikana kwa kuteuliwa na rais baada ya kupendekezwa na chama cha siasa kilichoshika nafasi ya pili katika uchaguzi wa rais, na vifungu vingine vyote vitabakia kama vilivyo. Kifungu cha 42 pia, Mheshimiwa Spika, nimeomba kirekebishwe, ambacho tunaweka kifungu cha 42(3) kwa mfumo ufuatao: mawaziri wote watateuliwa kwa kuzingatia uwiano wa kura za rais walizopata vyama vilivyomo ndani ya baraza katika uchaguzi wa rais, na vifungu vingine vyote vitabakia kama vilivyo. Na mwisho ni kifungu cha 61 ambacho pia niliomba kirekebishwe kwa kuweka kifungu cha 61(4) kama ifuatavyo, kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya watateuliwa kwa kuzingatia uwiano wa kura za rais walizopata vyama vilivyomo ndani ya baraza katika uchaguzi wa rais uliopita. Mheshimiwa Spika, haya ndio mapendekezo yangu, na kwa heshima kubwa naomba kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, asante.
Hoja imeungwa mkono kuashiria kwamba sasa hoja hii ni ruksa kuweza kujadiliwa. Napenda niwajulishe waheshimiwa wajumbe, wenyewe mnajua, lakini wageni wetu hawaelewi. Nikisema hoja imeungwa mkono na waandishi, msije mkasema spika alisema kwamba hoja ishaungwa mkono. Uungwaji wa mkono huu ni utaratibu tuliojiwekea kwa mujibu wa kanuni kwamba hoja inayotolewa basi ionekane kama je, kuna wajumbe wowote au yeyote aliyeunga mkono, kwa maana kwamba inaruhusika hoja hiyo ijadiliwe. Ndo kauli ile kwamba hoja imeungwa mkono, na nikasema hiyo inaashiria kwamba sasa hoja hiyo ijadiliwe, hoja ijadiliwe.
Nimeanza kumuona Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Shaban, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba na Utawala Bora. Karibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo katika baraza letu hili tukufu tukiwa na afya na tukapokea hoja hii, na kwamba sasa hivi tuwe tayari kwa ajili ya kuijadili. Pili, napenda kuchukua nafasi hii Mheshimiwa Spika kukushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kwanza katika kushiriki kuijadili hoja hii. Mheshimiwa Spika, hoja hii ina mambo mazito sana na lazima tuijadili, na mimi najua hii hoja iligaiwa tangu juzi na niliisoma na nikaona kwamba wajibu wa kujadiliwa tuwe nao, tutoe maoni yetu. Ndani ya hoja hii Mheshimiwa Spika, yamo mambo ambayo tunaweza tukayakubali, lakini kwa mawazo yangu mimi na hasa mimi, yako mambo napenda kutoa hoja ya kuyakataa, na nitayaeleza moja baada moja na nitatoa sababu zake. Mheshimiwa Spika, hoja ya Mheshimiwa mjumbe imezungumza juu ya kuyapa nguvu maridhiano ya viongozi wetu Mheshimiwa Amani Abeid Karume na Maalim Seif Sharif Hamad. Katika kipindi chote hichi tangu wamekutana kwenye mazungumzo na ufafanuzi tuliopata katika sehemu mbalimbali ya mazungumzo yao, imedhihirika kwamba maridhiano yao yalikuwa na nia ya kujenga umoja, maelewano, mshikamano katika ujenzi wa nchi yetu na kuweka utulivu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, bila ya kujali itikadi ya chama, lakini mimi chama changu ni Chama cha Mapinduzi. Mimi chama changu nachukulia kwamba mambo haya yaliyomo katika maridhiano ya kuleta amani, umoja ni utulivu, ni mambo ambayo yamo katika sera ya chama changu na nia ya dhamiri ya kutekelezwa na chama changu. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, hili mimi limo katika orodha ya mambo ambayo ninayakubali, maana ninajua ninatekeleza sera ya chama changu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, jengine ambalo limo katika hoja hii ni suala la kujenga au kuunda serikali shirikishi au serikali ya umoja wa kitaifa kama ilivyoitwa ndani ya hoja hii. Mheshimiwa Spika, chama changu mimi, na siwezi kukaa nisitaje chama changu Mheshimiwa Spika, chama changu mimi cha Mapinduzi kilifikiria zamani kwamba katika kujenga maelewano na maridhiano mazuri, na kama tuna nia kutaka kujenga serikali ya umoja wa kitaifa, basi wananchi washirikishwe na waulizwe, watoe maoni yao juu ya swala hili. Hili ni swala ambalo chama changu kiliamua zamani na kimeliamua hilo kwa nia ya kutaka kuleta umoja na mshikamano na kufikia katika maelewano na amani ya kudumu. Kwa hivyo mimi, Mheshimiwa Spika, Suala ya njia nyingine ya kufanya maamuzi juu ya swala hili ambayo itakuwa tofauti na hii ya kuwashirikisha wananchi, hiyo mimi siungi mkono. Mimi naunga mkono kama tunataka kufanya hiyo serikali ya umoja wa kitaifa, basi tuwaulize wananchi kwa njia ya kura ya maoni. Nakubali Mheshimiwa Spika kwamba sisi ni wawakilishi wa wananchi na wametukabidhi kazi ya kuwaendeshea hii nchi. Lakini Mheshimiwa Spika, unapokabidhiwa kitu likitokea swala zito, ni vizuri urudi kwa yule aliyekukabidhi. Usichukulie tu kwamba nimekabidhiwa pamoja na masuala mazito yote ukasema unayabeba wewe. Kuna tatizo lake Mheshimiwa Spika. Labda nitoe mfano mdogo tu ambao pengine watu wanaweza wakafahamu kwa nini nasema hivi. Nichukue mfano, mifano iko mingi. Kuna mifano mikubwa mikubwa, lakini mimi nitazungumza mifano ambayo inaweza ikaeleweka na watu wengi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, umepewa nyumba, umeruhusiwa nyumba ile kuitunza, uipake rangi, bati likatoboka pale, utafute jengine, shata ya mlango ikibomoka utie nyingine, na kama njia ile inakusudia kutia mapato, basi iwe inaleta mapato na ufanye jitihada ya kuona kwamba inaleta mapato. Nyumba ile kama kuna uharibifu atakuja kuidhuru, ni vizuri vile vile uilinde ili usidhuru. Lakini Mheshimiwa Spika, likakupitikia wazo, nyumba mlango wake umeelekea upande wa urejua, na kawaida ya milango hufatana na ukumbi mkubwa. Kawaida ya milango yetu ya mbele huwa inafatana na ukumbi mkubwa. Sasa mimi nilipopewa ile nyumba kuitunza, nimefikiria kwamba mlango wa nyumba ule sasa niubadilishe na niutie kaskazi, na kaskazi kuna chumba, itabidi kile chumba ndo nikigeuze ukumbi na mlango mkubwa niweke kule. Sasa sidhani kama hili nitaliamua bila kurudi kwa mwenye nyumba. Bwana we, ile nyumba ulionkabidhi na unatufanyia mabadiliko makubwa ambayo yataingiza gharama. Sasa tufanye mabadiliko haya, lazima nirudi kwa mwenyewe. Lakini kwa yale mambo ya kawaida tu, kupaka rangi, kutengeneza shata, kishata imevunjika, nyumba ingali vile vile, waya wa mbu na mengineyo, yale naweza kufanya mie, kuilinda isiharibiwe, yale naweza kufanya mie, kutia kilaka kama anavyoniambia mheshimiwa hapo, yale naweza kufanya mie. Lakini suala la kuibadilisha nyumba shape yake sasa, maana kuunda serikali shirikishi, maana tunabadilisha shape ya nyumba sasa, shape ya serikali. Mheshimiwa, ndio maana nikasema tusijitwike mzigo wa sisi kufanya marekebisho hayo, lakini tuwaulize wananchi wenyewe wanasemaje. Mheshimiwa Spika, mtoa hoja amezungumza mambo mazuri sana, lakini ndo anasema mengine pamoja na uzuri wake nalazimika kutoa ushauri na kwamba siyaunge mkono, na mengine nimeshaeleza mwanzo kwamba nayaunga mkono. Kwenye kifungu cha kwenye ukurasa wa 4 hapa mtoa hoja ameeleza mambo ambayo baraza hili anataka liyafanye, na kaiorodhesha pale toka namba 1 mpaka namba 9. La kwanza anasema lifanywe marekebisho vifungu vya 9, 3, 39, 42 na 61 vya katiba ya Zanzibar. Kifungu cha 9(3) cha katiba kinazungumzia muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwamba iwe ni inajenga umoja, na ya kidemokrasia. Kifungu cha 39 kinazungumzia nafasi ya waziri kiongozi. Mheshimiwa Spika, kama tulivyosema mwanzo, kama tunataka kuingia kwenye marekebisho makubwa kama haya sasa hivi, nadhani huu muundo wa serikali ni vizuri sasa hivi tuubadilishe ili tupate serikali inofiti ile mabadiliko tunayoyataka. Mheshimiwa Spika, tunapomchagua rais na mtu akafanikiwa akaupata urais, wananchi wanamtegemea, atawahudumia tena bila kujali wanatoka chama gani, atawaletea maendeleo na atashughulikia maisha yao ya siku kwa siku, na atatekeleza hata ile ilani ya kile chama ambacho kimempendekeza kuja kugombea. Rais huyu lazima awekewe mazingira ambayo yatamuondoshea kikwazo cha kutekeleza hayo, maana hayo ni muhimu. Lazima aondoshewe vikwazo vya kutekeleza hayo. Sasa kama tunataka kujenga serikali ya umoja wa kitaifa, basi tutakuwa na rais mtendaji kama tulivyokuwa tunaendelea kuwa naye. Lakini sasa tunakwenda kwenye umoja wa kitaifa. Nadhani tumwekee manaibu rais wawili huyo, au kama tutaita makamu, atakavyoamua wajumbe wa baraza wao. Naibu rais wa kwanza atatoka katika hicho chama cha pili kilichotokea wa pili kwa kura za rais. Lakini kuna zile kazi za siku kwa siku kwa siku kwa siku kwa siku za kila siku, pamoja na utekelezaji wa sera na ahadi za wakati wa uchaguzi. Maana wakati wa uchaguzi, mheshimiwa, kunatoka ahadi nyingi tu, Mheshimiwa Spika, utekelezaji wake. Basi huyu naibu wa pili huyu atoke kwenye chama cha huyu rais, maana huyu ndo atakayesimamia utendaji wa siku kwa siku na kuhakikisha kwamba sera ile iliyopo na ahadi ziliyopo zinatekelezwa. Mheshimiwa Spika, silisemi hilo kwa nia mbaya, nalisema hilo kwa kukimbia shetani. Shetani anaweza